Kwa mipango iliyopo Young Africans inakwenda kwa klabu yako. Ile paredi ya juzi ile, kuna siku mji huu nchi nzima itakuja Dar es Salaam kupokea Young Africans akirudi na kikombe cha Afrika.
Katika kitabu cha historia leo inakurudisha nyuma mpaka miaka ya 1970. Tanzania ilimshuhudia Sunday Manara, mzaliwa wa Kigoma, aliyejaliwa ufundi wa kusakata kabumbu ndani ya nchi na Ulaya. Sunday Manara alifahamika kama kompyuta kutokana na ufundi wake wa kipekee uwanjani. Mwandishi mwandamizi wa Mandai TV anakuletea historia ya mtoto wake wa kiume Haji Manara, ambaye wengi hawamjui maisha yake kielimu, hata kazi ambazo amewahi kuzifanya. Turudi nyuma kidogo. Januari 18, 1976, Sunday Manara alijaliwa mtoto wa kiume akamwita jina Haji. Huyu ndiye ambaye leo jina lake limekuwa kubwa Tanzania na Afrika Mashariki na wengi wakimuita Ali Bugatti. Haji Manara alianza masomo ya shule ya msingi katika shule ya Mnazi Mmoja, kisha akaenda kuhitimu katika shule ya msingi Bunge. Zote hizi zipo katika jiji la Dar es Salaam, na ndiyo maana mara kadhaa Haji Manara amekuwa akijinasibu yeye ni mtoto wa Dar es Salaam. Kidato cha kwanza hadi cha nne alisoma katika shule ya sekondari Chimala, kisha kidato cha tano na cha sita alisoma katika shule ya sekondari Mzumbe iliyopo mkoani Morogoro. Baba yake alimpeleka Saudi Arabia kupata mafunzo ya dini kabla ya kwenda Afrika ya Kusini aliposomea mawasiliano ya umma, yani Mass Communication. Haji Sunday Manara baada ya kutoka Afrika Kusini alipokwenda kusomea Mass Communication alifanya kazi katika kituo cha redio Uhuru ambapo alikuwa anatangaza vipindi vya michezo na siasa. Kisha aliajiriwa na kampuni ya Index International. Mwaka 2007 aliteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kabla ya kujiuzuru mwaka 2010 kufuatia shutuma nzito za utapeli na wizi wa magari. Haji alipelekwa mahakamani na baadaye mahakama ilimkuta hana hatia. Haji pia aliwahi kugombea udiwani katika kata ya Kariakoo kwa tiketi ya NCCR Mageuzi mwaka 1995, lakini alishindwa. Mwaka 2015 Haji Manara alijiunga na wababe wa Kariakoo, timu ya Simba, kama afisa habari na msemaji mkuu wa klabu hiyo, na hakika Haji Manara aliwakera mno mashabiki wa Yanga. Lakini kazi hiyo alifanya hadi Agasti 2021 ilipotangazwa kwamba ameondoka Simba na kujiunga na Dar Young Africa. Huko nako akaigeukia Simba kuisema na hata kuipa jina la utani Makolo, kujibu wao Yanga kuitwa utopolo. Haji Manara yuko Yanga, amefanya hivyo kwa kuwa nako yupo katika kitengo cha habari na mawasiliano. Hakika Haji Manara hapoi wala haboi. Mwendelezo wa simulizi hii kumuhusu Haji Manara Eli Bugatti, mtoto wa mjini, inakujia hapa Mandai Online TV. Mimi ni Mr. Kibaoni.